Rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Arap Moi amesema serikali ndio inayofaa kulaumiwa kufuatia matokeo mabaya ya elimu au elimu duni katika shule za msingi za umma. Moi ameeleza kuwa shule hizo hazina walimu waliohitimu wala wakaguzi ambao wangechukua jukumu la kupima na kuboresha masuala ya elimu hususan kwenye shule za mashinani. Akizungumza katika shule ya upili ya Moi Kabarak mapema hii leo katika hafla ya kutoa shukurani pamoja na zawadi kwa matokeo bora, Moi amewarai Wakenya kujitolea na kuhakikishia kuwa kila mtoto anapata fursa sawa. Vilevile ameelezea matumaini yake kwamba mfumo wa kuboresha shule ama kuorodhesha shule na wanafunzi bora utarejeshwa, akidai mashindano sio wazo baya kwa shule zinazotajwa kuwa bora nchini. Hata hivyo, amewasihi wanafunzi kujitahidi licha ya kuwepo au kutokuwepo kwa mfumo huo.
Thank you very much. Thank you.
Wisdom nourishing and soothing. To the teacher and the
And I urge the government to look into that, into the children in the rural areas. Those in town do better because teachers are around there. Remote areas, teachers are not that attracted to go there. And I think government should help teachers to add the money they use there, because they cannot manage to feed themselves and feed their families when they are in drier areas and far away from the center.